Wote ambao walikuwa wana nia na Platinum wahamie kwenye categories nyingine. Kwenye categories nyingine huko bado tiketi ni nyingi, na tunatarajia kwa siku hii ya leo, kesho na kesho kutwa mauzo yatapanda zaidi, kwa sababu ndio siku zenyewe zinazidi kukaribia. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, yote mwenye nia ya kwenda uwanjani basi afanye maamuzi hivi sasa ya kununua tiketi, na wale ambao wanahitaji zaidi kununua VIPA na wenyewe vile vile wafanye hima, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa VIPA hii leo tukatangaza sold out. Changalie hapa kwenye bodi, lakini VIPA kwa sababu huwa ni chache VIPA hazidi hata 500 na hapa zimeshauzwa 222. Kwa hiyo mwenye uhitaji na VIPA siku yake ya kufanya maamuzi ni leo.
Sasa zimebaki 78.
Zimebaki 78, yes. Huku sehemu nyingine bado ziko za kumwagilie. Kwa hiyo tuendelee kununua tiketi, na mechi hii lengo letu kubwa ni kujaza Benjamin Mkapa. Twende tukaungane kwa pamoja kuipeleka timu hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Hii ni hatua muhimu sana kwa Simba. Tunaweza tukaiona ni hatua ndogo kwenda kucheza makundi, lakini kuna watu ukiwauliza mara ya mwisho kucheza makundi lini, ni zamani mno. Kwa hiyo sio jambo dogo kama mtu anaweza akakaa miaka 25, 24 hajashiriki hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Maana yake ni kwamba wewe ambaye unashiriki hatua hiyo kuna kazi kubwa ambayo unaifanya. Kwa hiyo tuungane, twende tukashiriki, tukaisaidie timu kwenda hatua ya makundi, na hii inakuwa ni mtoto wa kifamilia. Baba usije peke yako, eh? Njoo na mmeo mpya uwanjani, tuje tuione Simba Sports Club. Yes, kwa hiyo kama una watoto na familia yote, tukutane Benjamin Mkapa pale.
So unakwepa kwepa kamera zile. Kaa bila tabu yoyote. Watu wanahangaika sana.
Njoo na familia ili yes, uwe na amani.
Sio na familia yako bwana.
Na njoo na mkeo mpya yule.
Mtu akiwa uwanjani anakuwa kama Rashid Matumla.
Anakuwa na wasiwasi.
Anakwepa ngumi zile.
Au yeye anakaa hapa katikati, anaweka mtu mwingine, alafu mpango unakaa kule. Si umeelewa ile? Kwa hiyo kamera ikipigwa hivi inaonekana mwanaume mwenzio hapa, alafu hiyo kule kuna huyo, kumbe ndio mgeni wako. Sasa njoo na familia.
Kapiga sana.
Uwe huru wewe.
Kuwa huru bwana. Kama wewe pale unakaa kushoto kulia,
Sawa. Kama Mfalme Mswati vile.
Hiyo mimi nitakwenda na wanangu kwa mara ya kwanza, wote wawili nakaa nao hapo, wanaangalia boli,
Okay.
Wajue ladha ya kandanda.
waone ladha ya boli, na jezi nishawanunulia
Hapa bi mkubwa, hapa bi mdogo, sawa kabisa.
watoto ili niwaanze kuwazoesha damu ya Simba.
Alivyoongea sawa.
Kataa hiyo. Bwana sawa sawa.
Ahmedi, kumbe kuna Ahmedi wawili, sasa ni Ahmedi wa.
Okay.